Pride.
Mhandisi Joseph N. Mwanda, mkuu wa chuo cha VETA Dar es Salaam kinachojulikana kama VETA Chang'ombe. Ni kweli kwamba kumekuwa na wimbi kubwa la mmomonyoko wa maadili, kwa maana kwamba tunakutana na vijana wengi ambao kwenye jamii wanafanya mambo yasiyo sawa, yaani wamemomonyoa maadili, kwa maana ya kwamba wamekuwa wanafanya yale mambo yasiyotakikana na jamii. Kwa mfano, wanafunzi anaweza akaja amevaa nguo iko chini ya makalio. Sisi kwetu tunaichukulia kama ni mmomonyoko wa maadili. Lakini pia kumekuwepo na wimbi kubwa la watu ambao wanaonekana kuwa ni homosexuals. Kwa hiyo watu hawa sisi tunaona ni wimbi ambalo sio sawa kwenye jamii zetu, na kwa hiyo kama chuo, kama taasisi ya mafunzo, tunaona ni muhimu sana kuwaelewesha wanafunzi hawa kuweza kuelewa mmomonyoko wa maadili ni nini, lakini pia sio wanafunzi peke yake, hata walimu, wafanyakazi wengine wote kuwa wanaelewa swala hili la mmomonyoko wa maadili.
Naitwa Hawa Nkunya, ni mratibu wa dawati la jinsia hapa VETA Chang'ombe. Katika miongoni mwa vitu ambavyo tunavifanya ni katika kulea hawa watoto ambao tuko nao hapa. Sasa hivi dunia imekuwa na mmomonyoko, tukiongelea Tanzania kwa ujumla, mmomonyoko umekuwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunajaribu au tunafanya jitihada za kufanya watoto wetu wawe katika maadili mazuri kwa kupinga mmomonyoko. Jana tarehe 24 na leo tarehe 25 tuna mdahalo ambao tunaufanya na wanafunzi na jamii nzima ya hapa chuoni kwetu kwa ajili ya kuzungumzia na kuelekeza wanafunzi mmomonyoko ni kitu gani. Wanajua, lakini wengi wanakuwa lazima wakumbushwe ili kufahamu kwamba mmomonyoko ni kitu gani. Wanatakiwa kujua kwamba madhara ya mmomonyoko, sababu zinazotokana na mmomonyoko wa maadili. Sasa hivi tupo kwenye vita. Tuna vita kubwa sana ya kupinga mmomonyoko katika Tanzania yetu sisi. Kwa hiyo special katika jamii zetu ambazo tunakuwa na watu wengi, kuna watu wana tabia tofauti tofauti, kila mtu ana mzazi wake amemleaje. Kwa hiyo tuna jukumu la kuwarekebisha hawa watoto na kuwafanya wawe katika mwenendo ulio sahihi. Kwa sababu hatuna ushahidi kwamba wapo, lakini tunaamini penye wengi pana mengi. Na ikitokea tumembaini kisheria, tuna ushahidi, amepimwa akaonekana anafanya vitu kama hivyo, atachukuliwa sheria, hatua zitachukuliwa, kwa sababu hatutaki, sisi tunapinga vitu hivyo. Kwa hiyo lazima achukuliwe sheria ambazo zitasababisha hata kama kuna mwingine alikuwa anafikiria kufanya asifanye. Lakini kwa sasa siwezi kusema kwamba wapo.
Kwa majina anaitwa Elizabeth Benadi. Kuhusu swala la ushoga au usengenyaji kwa watoto wa kike, kwanza usagaji. Kwanza nipende kusema kwa hapa chuoni kwetu VETA, nipo sasa hivi ni mwaka wa kwanza na miezi kama minne hadi sasa hivi sijawahi kuona wala kushuhudia kwa hapa chuoni kwangu mimi, niseme tu kweli, ila kwa upande wa jamii hayo mambo yapo. Na kama ikitokea au nipende kusema kwamba ni kuwashauri serikali, labda nipende kusema kwamba iwepo sheria ile ina, yani kwamba tunajua mtu akibaka lazima afungwe miaka 30 jela, si ndio? Kwa sasa iwepo sheria ya kuhusu, yani itangazwe kabisa kama mtu ukijulikana wewe unafanyiwa hicho kitendo, yule anayefanya na anayefanyiwa kufungwa au kutoa faini ili aweze kujutia kile kitendo anachokifanya.
Kwa majina naitwa Musa William Mdee, nasoma Electrical Installation Level 1 na pia ni rais wa chuo mwaka 2023. Kwa ujumla swala la ushoga na usagaji ndani ya chuo chetu VETA sijapata kulisikia, lakini pia tofauti na kulisikia haliko pia katika utekelezaji. Lakini jambo ambalo naweza nikalisemea ni kwamba ushoga na usagaji ni utovu ni kutofuata maadili.
Ambayo jambo hili nadhani kwa sasa hivi limetapakaa katika jamii zetu nchi nzima.
Naitwa Devota Nchia, ni afisa maendeleo ya jamii, niko manispaa ya Temeke. Leo tuko hapa VETA kwa ajili ya kutoa mafunzo lakini pia mdahalo kuhusiana na masuala ya mmomonyoko wa maadili kwa watoto hadi kwa wakubwa. Kwa hiyo katika kila jamii ina maadili yake. Sisi kama Watanzania tuna maadili yetu. Ni watu wenye upendo, ni watu wenye heshimiana, ni watu wenye tabia njema. Lakini kadri siku zinavyoenda tunaona mmomonyoko wa maadili unatokea na unatokea kwa kasi sana, kiasi kwamba sasa inatuletea madhara makubwa kwenye jamii yetu. Kwa hiyo sisi kama wanajamii tunatakiwa kuchukua hatua ili kuondoa huu mmomonyoko wa maadili. Na kwa sababu mmomonyoko wa maadili una madhara makubwa kwenye jamii yetu. Kwanza kabisa tunakosa utulivu. Utulivu kwanza wa mtu binafsi, lakini na amani kwa ujumla. Kwa sababu gani? Kila mmoja ana wasiwasi kwa hali ya sasa ilivyo, masuala ya ushoga, masuala ya usagaji. Kila mmoja anajiuliza hawa watoto wetu tutawaficha wapi? Lakini sisi kama maendeleo ya jamii hatuwezi kukaa kimya, kwa sababu mwisho wa siku taifa letu linaangamia. Hatuwezi kuwa na taifa la watu ambao ni mashoga. Mwisho wa siku nguvu kazi ya taifa inapotea. Lakini pia tunapoteza uzalendo. Tutakuwa tunaongea habari ya kuhusu uzalendo, lakini ikiwa kuna watu ambao hawana maadili, watu ambao labda wanarushwa, ni wezi, taifa hili halitaenda pale tunapotaka. Hatutaweza kulisemea vizuri taifa letu, na huo ndio uzalendo ambao tunasema mtu una uwezo wa kuisemea nchi yako vizuri mbele ya watu wengine wakajua kweli uko kwenye nchi ambayo iko salama.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.